Somo ambalo jioni ya leo tutakwenda kushirikiana kwa dakika chache. Na wewe ambao unanisikiliza kwa njia ya mtandao, yani www.gemministry.or.tz, na kwa wewe ambao unanisikiliza kwa njia ya radio, ungana na watu wanaomsikiliza Mungu siku za mwisho. Somo ambalo tutakwenda kushirikiana linasema, how do you behave in crisis? Unatembeeje katika matatizo? Unapokutana na shida, unapokutana na mateso, unaenendeje? Ndilo somo ambalo amenipa, ambacho kipengele B unaweza ukakiandika, kama tatizo likaja juu ya tatizo, unafanya nini? Umepatwa na tatizo, alafu linakuja tatizo juu ya tatizo, unafanya nini? Unaenendeje wakati wa mapito? Unaenendeje wakati wa shida? Na B yake inasema, ikiwa tatizo likaja juu ya tatizo, unafanya nini? How do you behave in crisis? When worse comes to worse, what do you do? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unapopatwa na matatizo, unaenendeje katika maisha yako? Tatizo likija juu ya tatizo, unafanyeje? Inawezekana unapopatwa na mateso ndipo unapotamani kutafuta wachawi wako na wabaya wako. Inawezekana unapofiwa ndipo unapotafuta wachawi na unaenda kwa waganga wa kienyeji. Inawezekana ndugu zako wanapoumia au wanapopatwa na mateso mengine ndipo unapotafuta mashahidi wa uongo na wabaya ili waweze kukusaidia ili uweze kuondoka kwenye shimo. Wakati wa mateso ndipo watu wanapojeruhika, ndipo watu wanapokorofishana na ndugu zao, ndipo watu wanapogombana na marafiki zao, na wapenzi wao, na waume zao, na wake zao, na watoto zao, na ndugu zao, na jirani zao. Wanagombana kwa sababu kuna matatizo. Mtu mmoja aseme matatizo. Matatizo. Sikiliza, matatizo sio majaribu. Kama ilivyo mateso sio mapito. Unapoona mchana sio mwanga, na unapoona usiku sio giza. Mapito sio mateso. Unaweza ukapatwa na mateso lakini hauko kwenye mapito. Kuna watu wanapatwa na mateso sio kwa sababu wanapitishwa na Mungu, ila wanapatwa na mateso kwa sababu wanatenda dhambi. Kuna watu wanapatwa na mateso sio kwa sababu wamepaswa kuwa na mateso, lakini wanapatwa na mateso kwa sababu ya ndugu zao, kwa sababu ya laana, kwa sababu ya mateso ya wengine, na wao wanaingia kwenye mateso. Je, unaenendeje unapokuwa na mateso? Mateso yanapokuja juu yako, unatembeeje? Watu wanapokutenga, watu wanapokusemea mabaya, watu wanapokutukana, watu wanapokusingizia, wanapokuambia maneno mabaya ya kukukatisha tamaa, ya kukuvunja moyo, ya kukuondoa ulimwenguni, watu wanapoandamana wanatamani kukuua, iwe kwa uchawi, iwe kwa mapanga, wanatamani kukuondoa, unaenendeje? How do you behave? Wacha tusome kitabu cha Waamuzi ile sura ya 17 mstari wa 23 hata ule wa 28. Kitabu cha Waamuzi sura ya 17 mstari ule wa 23 hata ule wa 28. Maandiko yameandikwa, kisha wakuu wa Wafilisti wakakusanyika ili kumtolea sadaka Dagoni mungu wao na kufurahi, maana walisema, Mungu wetu amemtia Samsoni adui wetu mikononi mwetu. Na hao watu walipomwona wakamuhimidi Mungu wao, maana walisema, Mungu wetu amemtia mikononi mwetu huyu adui wetu aliyeiharibu nchi yetu na kuwaua watu wengi miongoni mwetu. 25 Ikawa mioyo yao iliposhangilia, wakasema, mwiteni Samsoni ili atufanyie michezo. Basi wakamwita Samsoni atoke gerezani, Akacheze mbele yao. Wakamweka katikati ya nguzo mbili. Samsoni akamwambia yule kijana aliyemshika mkono, niache nizipapase nguzo ambazo nyumba hii inazikalia, nipate kuzitegemea. Basi nyumba ile ilikuwa imejaa watu waume kwa wake, na wakuu wote wa Wafilisti walikuwamo humo. Na juu ya dari palikuwa na watu 3,000 waume kwa wake waliokuwa wakitazama wakati Samsoni alipocheza. Mstari wa 28. Samsoni akamwita Bwana akasema, E Bwana Mungu, unikumbuke na kuomba ukanitie nguvu, na kuomba mara hii tu, E Mungu, ili nipate kujilipiza kisasi juu ya Wafilisti kwa ajili ya macho yangu mawili. Haleluya. Hizi ni habari za Samsoni ambazo watu tumekuwa tukizifuatilia, tumezisoma. Kama hukuzisoma wewe ulihubiriwa, kama hukuhubiriwa uliona mkanda wa video ukionyesha habari za Samsoni. Ni habari ambazo tunaambiwa ni mtu alikuwa na nguvu kubwa ambaye aliweza kuua wanyama wa kila aina, wakina dubu na wakina simba walikuwa wanakufa mikononi mwake. Na mahali pengine katika Waamuzi ile sura ya 13 mstari wa 6 unasoma habari za yeye mwenyewe akiwaua wakina dubu. Kwa maana nyingine alikuwa ni mtu mwenye nguvu ambaye kwa habari ya kawaida hapajawahi kutokea binadamu mwenye nguvu kama yeye. Ndiposa alipokuwa anaendelea katika maisha yake ya kawaida, anakuta mazingira ambayo ni ya tofauti. Ndipo ameendelea kuwaua wale Wafilisti ambao waliitwa ni maadui, lakini hakuwa anawaua kwa kukusudia, alikuwa anawaua kwa sababu wao wanamfuata kumjeruhi. Walipokuwa wanamtafuta kumuua, yeye alikuwa anajihami kwa kutumia nguvu zake, na yeye alikuwa anawaua. Kama ilivyo akiingia jambazi au mwizi kwenye nyumba yako, ukiwa na kisu utamkata hata kama wewe umeokoka. Kwa nini? Kwa sababu amekuja kupigana, amekuja kukuua. Hivyo na wewe utajihami. Kama kuna upanga utashika upanga, kuna jembe utashika jembe, kuna kisu utashika kisu, ili uweze kumwangamiza adui. Adui anapokuja mbele yako, siku zote tunajihami kupigana na adui. Mtu mmoja aseme amen. Samsoni ilikuwa ni kawaida yake, anakutana na maadui sehemu zote, na yeye alikuwa hana upanga, hana kisu, wala hana jembe, hana shoka, lakini yeye anapopita nguvu zake, mwili wake ulikuwa unatosha kupigana na watu. Ametembea katika hayo mazingira, na ndio maana nikakuuliza, unaenendeje wakati wa mapito, wakati wa shida unatembeeje? Watu wanakusema vibaya, kulia kushoto, wanasema hawezi, hata pamoja na kwamba ameokoka lakini uchumi wake uko ovyo, pamoja na kwamba ameokoka lakini bado hayuko sawasawa, ni kama vile akili yake ni mbovu. Unatembeeje wakati wa matatizo? Ndipo watu wanapo labda wanamwacha Mungu. Samsoni akaona haya mazingira ni ya kujihami, hata kama ni mapito, wacha nisimame nipigane nao. Ndipo kaendelea na safari. Biblia inaniambia ilifika siku ambayo wao walikuwa wamemkamata, wamemwetia ndani. Kwa nini? Wanataka kumharibu, wanataka kumuua, wanataka kumtesa wanavyoweza kumtesa. Maana watu wanajua kutesa. Watu wakiamua kukusumbua watakusumbua. Watu wakiamua kukutukana watakutukana. Watu wakiamua kukuzushia maneno mabaya watakuzushia. Maana watu wanajua kusema, maana wana midomo, midomo inasema, mioyo yao nayo imetunza inasema. Watu wanaweza wakasema wanavyoweza kusema. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Unaweza ukadhani ni rafiki yako mpenzi, kumbe baba kikulacho kinguoni mwako. Yaani unaweza ukasema mnacheka, kumbe anakulilia na kusagia meno, anatamani kesho ungekufa.
Alafu unasema my honey, my sweet, I love you mpenzi. Unadhani kwamba na yeye anakupenda, kumbe anatamani akusogeze ili kukumaliza kuwe rahisi. Kama ilivyokuwa Samsoni, alidhani kwamba anapendwa na Delila, lakini kumbe Delila amekaa pale ili kummaliza Samsoni. Na ndio maana ikafika wakati Samsoni akakamatwa kiurahisi, akaanza kuteswa. Haleluya wateule. Mwangalie jirani yako, mwambie unaelewa. Samsoni anadhani ni rafiki yake wa karibu Delila, kumbe Delila ndiye anayechangia ili Samsoni akamatwe ateswe. Ukisoma ile 16 tulioanza 23 mpaka 28, ndiposa Samsoni yuko kule ameteseka, amechomwa macho yake, hayawezi tena kuona, wamemfungia mahali, alafu wanasema tuletee show. Maanake watu walikuwa wamekaa wengi, idadi hii ni ndogo, huenda inaingia labda mara 500, mara 200, ni idadi ndogo sana. Wamekaa pale wanamsubiria Samsoni alete show. Yaani walishamuona Samsoni ni mcheza show. Ghafla watu wanamshusha, wanamleta. Alafu Samsoni anapoingia pale ndani anapapasa papasa nguzo. Maana kulikuwa na nguzo, kwa lugha nyepesi lilikuwa jengo lenye ghorofa. Anapapasa nguzo. Alafu anamwambia yule mhudumu, kwa kuwa umenileta hapa, naomba uniache. Wacha nipapase papase hizi nguzo ili niweze kuegamia, zinisaidie kujisapoti. Historia hiyo inavyoendelea pale baadaye, Delila hakujua kwamba macho ya Samsoni hayapo. Alidhani kwamba Samsoni bado ana macho. Kumbe walipomuingiza kwenye chumba cha mateso wametoa macho yake. Unaweza ukadhani ni rafiki yako, kumbe anakuwazia mabaya. Hebu muangalie rafiki yako, mwambie unaniwazia nini wewe? Niache, niache, niache. Ghafla wamemleta pale. Samsoni amekaa kwenye nguzo, ameegamia pale, lakini anajua hii nguzo itanisaidia. Maana wako watu wanaonisagia meno, lakini yatawarudi wenyewe. Ghafla amekaa mahali pale, ameegamia nguzo zake za nyumba ile au jengo lile, ametulia. Wao wanadhani anaendelea kupapasa, anajiandaa kwenye show, kumbe ndio anataka kukumaliza. Wanadhani ameleta show, kumbe ndio anataka kuwamaliza. Ghafla Kadelila kalipoona Samsoni ametolewa macho yake, kakasogea, kakaanza kulia. Biblia inasema aliumia pamoja na Samsoni. Samsoni hakuangalia mabaya aliyomtendea Delila, lakini yeye aliangalia wapi naelekea. Na ndio maana mstari wa 28 akasema, Mungu naomba unihurumie, naomba uniangalie kwa upya, kwa mara ya mwisho. Maana yake lilikuwa ombi zito la mwisho. Haleluya wateule. Haleluya, haleluya, haleluya. Ghafla wamekaa mahali pale, wanadhani kwamba yeye anaegamia tu nguzo. Alafu wengine wanajiuliza, pamoja na kutolewa macho atatuonyesha show gani? Yeye anasema subirini. Kadelila kalipoenda mbele yake, Samsoni akasema, Delila ondoka. Hakuangalia mabaya aliyomtendea Delila, ila akasema ondoka. Kwa nini ondoka? Kwa sababu kitakachofuata baada ya maombi haya niliyoomba ni mazito. Delila ondoka. Kadelila kanasema siwezi kuondoka. Mimi sikujua kwamba watakutenda hiana vitu kama hivi. Sikujua kwamba watakujeruhi. Sikujua kwamba watakutesa. Sikujua kwamba watakufanyia hivi walivyokufanyizia. Marafiki wabaya. Angalia sana rafiki uliye naye. Amen. Rafiki uliye naye muangalie sana. Maana unaweza ukadhani ni rafiki, kumbe anatamani kukuua. Na ndiye anayekuendea kwa waganga. Na mganga wa jadi yule akisema kalete nguo ile anayoipenda sana tena ya ndani. Kwa sababu ni rafiki, anaingia mpaka chumbani anaichukua kirahisi. Marafiki wabaya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Anasema Delila ondoka. Kadelila kanasema tutakufa pamoja. Kametulia. Kamesababisha magumu na mabaya, afu kanaanza, sikujua kwamba watakutesa. Nilijua tu nimewakabidhi kwa muda alafu watakurudisha. We bwana, wanataka kumwangamiza mmeo. Na nilijua tu kwamba tutakuwa tunaendelea tu kama kawaida, lakini sasa wakamuua mwe. Haleluya. Wamekaa kwenye mazingira ya kawaida. Samsoni anasema Delila ondoka. Kwa lugha nyepesi, pamoja na kwamba umesababisha haya mabaya ili mimi niteswe, ili mimi nitolewe macho, lakini pamoja na haya mabaya ondoka. Kadelila kakakataa. Ndio basi Samsoni akaingia kwenye zile nguzo, akazitikisa tikisa tikisa. Wao wanadhani ni show ya kucheza cheza, ghafla kumbe yeye anatikisa jengo zima, boom, likaua maelfu na maelfu. Haleluya. Mawazo ya rafiki yako huyajui. Amen. Mawazo ya jirani yako huyajui. Na ndio maana nasema unatembeaje kwenye mazingira magumu? Ukigundua kwamba rafiki yako ndiye anayekuua, ndiye anayetamani kukumaliza, utakapogundua utatembeeje? Ukigundua kwamba huyu ndiye anaenda kwa waganga wa kienyeji, ukigundua utamfanyeje? Utagundua kitoto chako kilikufa, alafu nasema huyu ndiye aliyeua. Ukigundua itakuwaje? Haleluya. Kumbe hakuna haja ya kuhangaika kwenda kutafuta marafiki wa dunia. Mtafute rafiki mmoja, Yesu Kristo, maana ndiye rafiki pekee. Hawezi kutusaliti, hawezi kutukimbia, hawezi kutusemea mabaya. Watu wanaweza wakatusemea mabaya, lakini rafiki Yesu atang'ang'ana na wewe. Wakikusema vibaya, yeye anasema niko pamoja na wewe. Wakisema huwezi, yeye anasema niko pamoja na wewe. Wakisema hutafika, wanasema tutafika pamoja. Wakisema utawezi, haraka shaka ribo shaka. Rafiki ni mmoja tu. Hawa marafiki wengine wanapita. Inawezekana wanakupenda lakini wanakusagia meno. Ipo siku watakusaliti. Leo nawaona wanafaa, lakini kesho wanakusagia meno, watakumaliza. Haleluya, haleluya, haleluya. Yesu hana mpinzani. Haleluya. Yesu hana mpinzani. Yesu hana maneno maneno. Sikiliza, kama umeokoka sio swala tu la kusema. Watu waone ukitembea umeokoka. Watu waone ukishika hata Biblia umeokoka. Ukienda kanisani umeokoka. Sio story. Unajua mimi ndio wananifahamu sana kanisani kwetu. Ehe. Wananifahamu mimi kama ndio mzee wa kanisa. Sikiliza, haina haja ya kutafuta marafiki wa makanisani. Haleluya. Tafuta rafiki mmoja, Yesu Kristo, ambaye ukilia analia na wewe, ukiteseka anateseka na wewe, ukiugua anaugua na wewe, ukitaka huduma ipande anapanda na wewe. Maana rafiki wa karibu, hey! Yeye hana upinzani. Yeye anatamani siku zote uinuke. Wengine anapokushusha, yeye anasema panda mwanangu, panda. Yeye anaposema uwezi, yeye anasema unaweza mwanangu, unaweza. Hey, hey. Unang'ang'ana na wakina Delila. Wakina Delila watakuacha njia panda. Unang'ang'ana na udini, Ukristo, udhehebu. Udhehebu utakuacha njia panda. Na ndio maana madhehebu yanakuja kukuzika tu. Yakikuzika yameondoka. Siku ya kwanza, ya pili yanajifanya yanaimbaimba pale msibani. Siku ya tatu wamesahau. Wewe unaitwa mjane, kanisa linaendelea kusonga.
Unatafuta marafiki eti kwa sababu wameokoka. Sikiliza, usimwambie siri zako. Ukimwambia atawaambia na wengine. Usimwambie huyo. Unakuta kikundi ka watu 6 tu, lakini maneno utafikiri wamemeza redio. Sikiliza, hakuna haja ya kumeza redio. Twende kwa rafiki mmoja, Yesu Kristo, ambaye anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Maana yake kwake kuna mapumziko, kwake kuna faraja, kwake kuna amani, kwake ni raha tosha. Haleluya, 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 haleluya. Yohana 3:8. Upepo huvuma upendako na sauti yake waisikia, lakini hujui unakotoka wala unakokwenda. Kadhalika na hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa Roho. Upepo huvuma upendako na sauti yake waisikia, lakini hujui unakotoka wala unakokwenda. Hata mahali popote ulipo, tukisema utazame upepo umetokea wapi, utahisia tu, utasema umetokea upande huu. Lakini unaweza ukawa haujatokea kule, ila umetokea huku, ukajikusanya wote mpaka huku ukavuma. Ndivyo ilivyo hata mateso yanakuja yanavyopenda. Anaweza kawa rafiki, yanakuja. Anaweza siwe rafiki, yanakuja. Kama upepo unavuma upendako na sauti yake waisikia, ndivyo hata mambo ya rohoni yalivyo. Maana yake mambo ya rohoni sio ya ulimbukeni. Unaweza ukaokoka leo, ukanena kwa lugha leo, ukaanza kuhubiri leo. Unaweza ukakaa ukawa umekaa kanisani miaka 20, miaka 30, lakini huku ndani hakujabadilika. Unamwambia hata habari za kuokoka, anasema unajua kuokoka kwani kupo duniani, kuko mbinguni tu. Wewe umewahi fika mbinguni? Utajuaje kupo mbinguni wakati hujawahi kufika? Ukilima pareto huku unaweza ukavuna Kigoma. Unaishi duniani afu unasema tutakutana mbinguni. We panda paleto huku uvunie hapa hapa, nenda na mazao Kigoma. Haleluya. Kama kule hayuko Yesu, lakini si utakuwa na mazao yako? Kama paleto zipo na kule Kigoma, lakini si utakuwa na paleto yako? Kwani kuna shida gani? Haleluya. Watu wengine wanasema kuokoka unajua. Sikiliza, tatizo ni wale marafiki ulionao. Haleluya. Maana wengine wana marafiki wa pombe tu, yani pombe inawazingua, ndio rafiki wa jirani. Wengine tusigala tunawachanganya changanya changanya, wengine tubinti tunawachanganya, ndio turafiki ta karibu. Usiwafuate marafiki, angalia rafiki mmoja, Yesu Kristo. Hao marafiki watakupoteza, marafiki hao watakuua, marafiki hao wanatamani ufe. Na ndio maana usishangae kwenye paketi ya sigara imeandikwa onyo, hatari kwa afya nini? Sio ya ng'ombe wako, sio ya nguruwe wako, kwa afya yako. Lakini unakuta watu wasiojua na kusoma wanaenda tu wanasema nipe spoti moja. Kwa nini? Kwa sababu wanatafuta marafiki wa dunia hii. Marafiki wa dunia watakuangamiza. Ukitaka wokovu wako uwe vizuri, tafuta rafiki Yesu Kristo. Ukitaka huduma yako ipande, iwe ya kuhubiri, iwe ya kuimba, iwe ya kuomba, iwe ya kusema, vyovyote vile, mtafute rafiki mmoja tu, Yesu Kristo. Marafiki wengine wanapita. Hey, hey. Nahangaika na virafiki hivi. Umefika tu hapo Mbeya kimekusaliti. Twende tukatafute maisha mme wangu. Tukatafute maisha Mbeya. Nafika Mbeya wanaanza umbea. Wakifika Mbeya wameanza umbea, mara wamekuacha.
Alafu ghafla mwanaume anarudi peke yake kijijini. Alafu sasa ili mjue kachanganyikiwa, amerudi suruali iko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Maana karudi kachoka. Ukiwa na rafiki Yesu Kristo huwezi ukachoka. Hata kama huna pesa, watu watakuona unazo, maana Yesu yupo. Hata kama hujaenda shule, watakuona umesoma, maana Yesu naye. Hata kama kaelimu kako ni kadogo, wanashangaa umepata kazi, maana rafiki wa karibu yupo. Tumwangalie rafiki mmoja, Yesu Kristo. Haleluya. Simama juu.